Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alqail arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi alqail khayrukum man ta'allama alqurana wa allamahu, amma ba'd. Penzi mtazamaji, kwanza kabisa nikukaribishe katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Jifunze Qur'ani. Hakika ya Qur'ani ni nuru. Tukiwa ndani ya muda wetu adhim na siku yetu adhim ya kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani. Leo hii mtakuwa nami ndugu yenu Al-Akhi Abdul Malik Ramadhan kwa niaba ya shekhe wangu Sheikh Ali Asa Ali Mubarak. Hakika ya yeye ndiyo aliyevitengeneza vinywa vyetu, aliyevitengeneza vichwa vyetu mpaka leo hii tunasimama katika makamu hii kwa niaba yake, hali ya kuwa tukidurusisha Qur'ani, Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo wa maisha yetu. Penzi mtazamaji, nawe pia usiwe mnyonge, ni kipindi chako pendwa. Kama ulimkosa shekhe ana kwa ana, utampata shekhe live kupitia TV yako pendwa, TV ya Africa TV2 Swahili, katika kipindi chako cha Ujifunze Qur'ani. Hivi sasa tutaendelea pale ambapo alipokomea shekhe katika kudurusu sura yetu Suratul Hujurat, alipoanza aya ya kwanza mpaka aya ya sita, na leo hii aya ya tano. Leo hii nasi tutaanza aya ya sita mpaka aya ya tisa katika Surat Al-Hujurat. Vitu muhimu vya kuzingatia hapo ulipo, chukua mashafi yako, angalia TV, muangalie mwalimu nitakayekuwa mimi ninafundisha jinsi gani natamka herufi za Qur'ani. Unaweza ukawa na daftari lako dogo ukaangalia herufi fulani inakutatiza, uiangalie inatamkwa vipi, ikoje ikoje, ili nawe pia baada nitakapodurusu mimi, ili nawe pia uwe tayari ushapata faida na ushakuwa ni mwalimu. Baada ya hapo nawe utapata faida ya kupiga simu hapa studio na kudurusu, kupata fadhila za kusoma. Hakika ya wewe ukiwa umeifahamu Qur'ani ambayo nitakuwa nimeifundisha nawe ukaisoma akafaidika mtu mwingine, hakika nawe pia utakuwa umepata fadhila kubwa. Utakuwa unaingia moja kwa moja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Bila ya kupoteza muda, tunaingia katika darsa yetu ya Suratul Hujurat, wa ala barakatillahi nabda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin minal amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Mpenzi mtazamaji, tumedurusu mara ya kwanza, kisha tutadurusu mara ya pili, kisha mara ya tatu tutaanza kuangalia sehemu gani ambazo ni muhimu za kuzichunga. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallah لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Mpenzi mtazamaji, hakika ya Qur'ani ni nuru, hakika ya Qur'ani ni mwongozo wa maisha yetu, na hakika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yenye kuthibiti. Kwa kila herufi moja tunayoisoma katika Qur'ani tunapata thawabu maradufu zaidi na zaidi. Hivi sasa tasoma, lakini nitakuwa nakuambia sehemu gani ambayo ni muhimu kukumbusha zile darsa alizofundisha shekhe wetu Sheikh Ali Asa Mubarak, Allah muhifadhi na ampe umri mrefu na amdumishe katika mambo ya kheri na wala asituchoke kwa kutufundisha Qur'ani. Zile ahkam, zile mada alizotufundisha takuwa kidogo kidogo nagusia moja moja na kumbushia, ili nami pia mwanafunzi mwenzangu hapo ulipo, wakati tunadurusu darasa ya shekhe hapa, basi tunajikumbusha kumbusha ili tusiweze kusahau. Tukisoma aya ya 6 inasema, inaanza ya ayyuhalladhina amanu. Ukiangalia hapa tunapata madda. Madda gani hii? Ni almaddu aljaiz. Tunavuta haraka ngapi? Tunavuta haraka 4 ama 5 kwa mujibu wa njia yetu ya tariq ya Ashatibia. Ama tarika zingine unaweza ukavuta haraka mbili ikawa ya ayyuhalladhina amanu in jaakum. Ima kwa tarika tunayofundishwa na shekhe letu Sheikh Ali Asa Mubarak ni njia ya kuvuta haraka 4 ama 5 katika tarika ya Ashatibia. Kwa hiyo hapa tunajikumbusha sisi wanafunzi ya kwamba hapa tunavuta haraka 4 ama haraka 5. Tukifika kalima amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu. Ukiangalia hapa pia tunapata jaiz. Kwa hiyo tukumbuke pia hapa kuvuta kwa mujibu wa darasa yetu. Kalima in jaakum, jaakum, hapa tunapata hii ni wajib. Hii tunavuta haraka 4 ama haraka 5. Kwa hiyo kila tunavyokwenda tuangalie mada ambazo tumefundishwa na shekhe wetu, ni muhimu kuzichunga, ni muhimu kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hapa tumepata jaiz, tumepata wajib, tunaendelea. Fa in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Hizi pia tusiziache hizi. Hukumu gani hii? Fasiqun binaba'in. Hapa tunapata kuna iqlabi hapa. Kwa hiyo tusisahau hizi ahkam ni muhimu mno. Binaba'in fatabayyanu, kuna ikhfa. Kwa hiyo hizi zote ni muhimu tunaposoma zile darasa zetu tulizofundishwa na shekhe wetu, basi tuzifanyie kazi katika kufundisha. Na malengo kila tunavyokwenda mbele tusirudi nyuma, yani kila siku tuwe ni wenye kukua katika usomaji wetu na wala tusiwe ni wenye kurudi nyuma katika usomaji wetu. Tunafundishwa Qur'ani kwa nakla, shekhe anasoma, unamsikiliza nawe baadaye unasoma, lakini shekhe katuwekea mpaka darsa ya tajwidi. Kwa shekhe akisikia leo unasoma in jaakum fasiqun, shekhe atajisikia unyonge, ataona kumbe mwanafunzi wangu bado lile somo ambalo tulisoma katika darasa hii bado hajalifanyia kazi. Kwa hiyo tumpeni moyo shekhe kwa kuona kwamba zile ahkam za tajwidi tunazofundishwa tunazifanyia kazi, zile hazifanyiwa kazi sehemu zingine, zinafanyiwa kazi katika Qur'ani, katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea. Fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Tukiangalia hapa tunapata kuna herufi ni tasadi, an tusi sadi. Katika daraja za uzito hapa swali na kasra iko katika daraja ya wepesi fulani usiokuwa ule uzito mkubwa, lakini haiendi ikawa nyepesi kama sisi tusema an tusibu, itakuwa hii ni sini. Inakuwaje? An tusi si an tusibu qo qo. Tukumbuke pia hii ni qaf, lazima tuigonge katika daraja ya uzito hali ya juu. An tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Aya pili pia katika herufi yetu aini, usisema wa'lamu wa'lamu, hii inatamkwa aini ikiwa sakin, unaifanyia bainia wa'lamu wa'lamu, usije ukasema wa'lamu wa'lamu ukaifanyia kama umeisoma ikiwa umeifanya ikiwa na fatha. Wasomaji wengi wetu wengi wao ukiwasikiliza wanaposoma sikia wa'lamu anna fikum, hii si sahihi. Sahihi nini? Ifanyie bainia, yani ioneshe, ibainishe kwamba ni aini, tena aini yenyewe haina fatha, bali aini yenyewe ni sakin. Kwa hiyo tunaifanyia nini? Tunaifanyia bainia. Tunaisomaje? Wa'lamu wa'lamu anna fikum rasulallah. Aini hiyo. Pia kalima sini katika rasulallah, wengi wetu huwa tunatamka ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni sadi, rasulullah, hii ni sadi, hii hapa ni sini. Tunatamkaje sini? Rasu, su, rasulallah, sio rasul. Haya ni katika yale makosa ambayo yako wazi na yameenea katika usomaji wetu. Kwa hiyo tunatoa tambihi kidogo ili kwenye usomaji wetu tuweze kuwa ni wenye kukua inshallah. Baada ya maelezo yetu haya mafupi ya sehemu hii, haya yataendelea katika masala ya madda mpaka chini na kuangalia pia zile herufi za kugonga, herufi nzito ni zipi, kisha utazifanyia kazi. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi, na tukirejea insha Allah itakuwa ni fursa yako wewe kutuelimisha, kudurusu nasi Qur'ani kipande hichi cha aya 6 mpaka aya 9. Tunakwenda mapumziko mafupi. Wa kipindi chako maridhawa, kipindi cha Jifunze Qur'ani, na kukaribisha tena katika kipindi chako ili tuweze kuendelea kudurusu nasi. Ikiwa hivi sasa ni wakati wako hapo ulipo, funua Suratul Hujurati, chukua simu yako, piga ili usome nasi hapa studio. Na mpenzi mtazamaji katika laini, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Zanzibar, naitwa Bi Hidaya.
Naam. Yalla bismillah. Pana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan ulaika humur rashidun. Fadlan min Allahi wa ni'mah wallahu alimun hakim. Wa in taifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
Shukrani, shukrani sana.
صدق الله العظيم.
Endelea kuwa nasi ili uweze kufaidika zaidi. Mpenzi mtazamaji, nafasi ni yako pia kuweza kupiga simu hapa studio na kuweza kudurusu nasi hapa. Katika laini ziko wazi, kazi ni kwenu. Katika laini, assalamu alaikum. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako ni nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Aisha Ame, natokea Zanzibar.
Aisha, inshallah. Karibu mama yangu.
Haya, asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal 'isyan ulaika humur rashidun. Fadlan min Allahi wa ni'mah wallahu alimun hakim. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sadaqallahul azim.
Shukran sana Bi Aisha kutoka Zanzibar. Allah kubarikini. Katika laini ziko wazi. Mpenzi mtazamaji, kazi ni kwako kuweza kupiga simu na kudurusu nasi Suratul Hujurati. Tumekwisha funguliwa na kina mama wawili. Katika laini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jina lako ni nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Safa kutoka Zanzibar.
Safa kutoka Zanzibar. Karibu mamangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Naam.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فأن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. صدق الله العظيم.
Shukran Bi Safa kutoka Zanzibar. Kutokana na wakati, inshallah tunatoa fursa moja ya simu moja ya mwisho. Wa ala barakatillah. Nani anayetufungia simu moja ya mwisho ili aweze kudurusu nasi hapa studio? Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako ni nani na unapiga simu kutoka wapi?
Aisha kutoka Dar es Salaam.
Unaitwa?
Naam.
Jina lako nani?
Aisha kutoka Dar es Salaam.
Inshallah, karibu Aisha.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Pole pole sana katika laini ya simu Bi Aisha kutoka Dar es Salaam, pole sana. Hivi sasa tumalizie simu ya mwisho, tumalizie simu ya mwisho katika laini, fursa ni yenu. Katika laini, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini, assalamu alaikum.
Unaongea na Ramadhani kutoka Ifakara.
Naitwa
Ramadhani kutoka Ifakara.
karibu karibu Sheikh Ramadan kutoka Ifakara.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufr.
إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. صدق الله العظيم.
Ramadhani kutoka Ifakara, nawe ndiye ulikuwa ukitufungia kipindi chetu cha durusu kwa njia ya simu hivi leo. Hivi sasa tunaingia katika ungo ya mwisho kabisa, ungo ya kuangalia zile tilawa zetu tulizosoma, sehemu gani tuongeze sana, sehemu gani tuziangalie katika hali ya umakini wa hali ya juu. Hivi sasa tutaanza na wa kwanza aliyesoma katika aya ya sita. Aya ya sita aliyesoma, mashallah, kwanza tilawa yake ni nzuri mashallah, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo nitampa ili aweze kuyafanyia kazi. Mathalan wakaraha, wakaraha. Hii ukiangalia re yetu hapa ni nzito, pili ina shadda. Wengi katika tilawa zetu tumesema wakaraha ilaikum, wakaraha ilaikum. Hapana, tuipeni sifa yake ra, wakaraha wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, wakaraha. Sehemu ya pili ambayo ni muhimu pia ya kazi, kalima minal mu'minin, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu. Ukiangalia hapa kuna hamza, kalima almu'minin. Kalima yetu hamza hii ina sifa nyingi nyingi nyingi. Katika moja ya sifa zake ina sifa ya shidda na ina sifa ya aljahru. Kwa hiyo hatuwezi kuigonga, haina sifa ya qalqala wala sifa ya hams. Kwa hiyo tunisomaje? Minal mu'minina, so minal mu'minina, minal mu'minina, wala haifai kuigonga. Kwa hiyo tukisoma katika tilawa zetu tuwe makini sana katika hamza kalima almu'minun, almu'minina, tusizifanyie almu'minina, tusizigonge. Kwa hiyo inshallah mama yangu katika sehemu hii utaifanyia kazi inshallah na mfano huu ili uweze kunini. Sehemu pia ambayo ni muhimu kuifanyia kazi, mathalan faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Sehemu hii kuna kitu tunaita kuhakiki makhraji ya hizi hamza, tafia ila. Wengi tunasoma tafia ila amri llah, tunafanya tashil. Hapa hamna tashil, tafia ila, tafia ila. Kwa hiyo tunasoma zile hamza, lazima uzifanyie tahqiq, tahqiqi ya makhraji hatta tafia ila. Umeona, tafia ila, tafia ila amri llah. Kwa hiyo tuweni makini katika kuzihakiki hizi hamazati, makhraji yake yatoka katika hali ya umakini. Sehemu nyingine ya kumalizia kwa mama yetu wa kwanza alifungua ni sehemu ambayo pia baadhi yetu tuliosoma tuliteleza katika sehemu hii, fa aslihu bainahuma, aslihu bainahuma. Tukiangalia hapa kuna herufi yetu sadi, sadi hii sakin, kwa hiyo lazima iwe fa aslihu. Wengi tumesoma kwa kuifanya hii sadi ina kasra, tunasema fa aslihu, fa aslihu, fa aslihu. Hii siyo sahihi, na usahihi ni kama unavyoiona hapa, herufi yetu sadi ikiwa sakin, basi nawe ifanyie sakin. Inasomwaje? Fa aslihu, fa aslihu, na wale isiwe fa aslihu.
Tukaenda kwa dada yetu Bi Aisha kutoka Zanzibar. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo niliifungua nikasema, ambayo pia Bi Aisha naye kateleza kidogo, inshallah mimi namkumbusha tu, kwa kuwa sisi sote ni wanafunzi wa shekhe, tunakumbushana. Ukiangalia hii nilisema ya ayyuhalladhina amanu, katika sehemu ya mudud madda uwe na uzani nazo. Ukisoma hapa haraka mbili, basi iwe sehemu mfano wake haraka mbili, isiwe ya ayyuhalladhina amanu in jaakum. Hapa ni jaiz na hapa ni jaiz. Hapo umevuta haraka ngapi? Umevuta haraka mbili, basi na hapo uvute haraka mbili. Lakini kwa kuwa tumesoma kwa mujibu wa shekhe wetu katufundisha haraka nne na haraka tano, basi tusomeni hapa haraka nne na tusomeni ama haraka tano. Kwa hiyo nakukumbusha Bi Aisha kutoka Zanzibar, uwe makini katika madda. Madda ni muhimu kuwa nazo makini, usivute hapo ukavuta sana, hapo ukavuta kidogo. Kwa hiyo ni sehemu uwe nayo makini. Sehemu nyingine pia ya Bi Aisha kutoka Zanzibar, namkumbusha katika kalima walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman. Ukiangalia hapa kalima lafdhul jalala ina ha, walakinna Allaha ha, umeona? Kwa hiyo hapa kuna ha mbili, kuna ha na ha, kuna ha na ha. Kwa hiyo ulipokuwa ukitamka walakinna Allaha hab, yani ile ha ya pili haisikiki, imefungwa na he ya kwanza. Tutakuwa he ya kwanza sikike na he ya pili tuifanyie zote makhraji. Walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman, kuwe nayo, uwe nayo makini. Sehemu nyingine fadlan min Allahi wa ni'mah. Sehemu hii katika kisimamo chake pia nacho isiwe wa ni'mah, isiwe tena wa ni'mah, tukapitiliza zaidi wa ni'mah. Aini yetu tunaifanyia bainia, wa ni'mah, sio wa ni'mah, wa ni'mah, wa ni'mah. Hii nayo tuweni makini pia hata katika baadhi ya wasomaji wangu nao wajitahidi wawe makini. Katika sehemu nyingine ambayo sehemu nyingine ya Bi Aisha katika kalima ambayo ihdahuma fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma, mfano wa Bi Aisha na mfano wake wengine walisoma hii ha ni sakin, lakini wao waliitia kasra, wakasoma ihdahuma, ihdahuma. Hii hapa ni ha sakin, ifanyie rikhawa ihdahuma. Tizama inavyokuwa nzuri, ihdahuma na ihdahuma. Umeona ihdahuma, sio ihdahuma, ihdahuma. Tukienda kwa Bisafa kutoka Zanzibar, mashallah, na tilawa yake ni nzuri, na inshallah kwa kuwa nimechambua baadhi ya mifano hii ya nyuma, naye atafaidika nayo, lakini nitampa mfano mmoja katika kalima, katika wakfu alivyosoma ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kwa usianzie hapa fasiqun, anzia hapa, itakuwa ni nzuri zaidi katika mahali ya kuanzia. Usianzie umesimama fatabayyanu, ima uendelee fatabayyanu an, au uanze in jaakum, usianzie katika hapa fasiqun binaba'in. Hii ni katika upande mmoja wa faida. Bisafa pia katika kalima ya mwanzo kabisa ambayo nilimkumbusha mama yetu wa kwanza kabisa, pia Bisafa wakaraha, sio wakaraha, ni wakaraha, wakaraha. Katika sehemu nyingine pia uwe makini katika kugonga herufi za qalqala. Wa in taifatani minal mu'minina qatatalu, iqtatalu. Tuweni makini katika kuigonga herufi gani? Qalqala ya pale na qalqala nyingine ambayo mfano wake wa aqsitu. Tukimalizia Nabii Aisha, yeye alipata mtihani. Bi Aisha kutoka Dar es Salaam, simu yake ilikatika. Tukamalizia na simu na Ramadhani kutoka Ifakara, na yeye makosa yake yanafanana na haya yaliyopita nyuma, lakini pia nimkumbushe tu wakaraha, herufi yetu ya ra ni nzito, na ajitahidi sana katika kuchunga madda mudud, itakuwa tilawa yake ni nzuri. Kidogo kidogo Tunasema Kiswahili, haba na haba hujaza kibaba. Leo hii umepata hichi, inshallah kesho utapata kile, utafika stage, itafika nayo tilawa yako itakuwa nzuri. Kumbuka hiyo tilawa yako inaonekana hivi sasa ilivyo, mwanzo haikuwa hivyo. Inshallah tujitahidi ni kusoma Qur'ani. Qur'ani ni nuru, Qur'ani ni mwongozo wa maisha yetu. Qur'ani tukiithamini, Allah naye ataithamini. Qur'ani ni maneno yake, tunaithamini Qur'ani yake, kwa nini Mungu asituthamini? Inshallah, kwa haya ya darsa yetu hii ya leo ni kutakieni jioni njema. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa ila liqa.